Mpira umezua kizaazaa. Ni katika taifa la Uganda huko ambako shabiki wa Arsenal anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji iliyotokana na matokeo ambayo yaliifanya klabu ya Manchester City kushinda dhidi ya klabu ya Arsenal katika mchezo wa Ijumaa iliyopita. Habari za awali zilisema kwamba mashabiki wawili wa soka katika taifa la Uganda walikabiliwa na mashtaka ya mauaji mara baada ya mwanaume mmoja kuuawa katika mji mkuu wa Kampala kufuatia mzozo matokeo ya mechi ya taifa la Uingereza. Kijana alifariki dunia kutokana na majeraha ya kuchomwa kisu. Imeelezwa kuwa ni mara baada ya yeye kuingilia ugomvi kuamua mzozo uliokuwa baina ya mashabiki wa Arsenal na mwingine wa Man City, na hiyo ni mara baada ya Arsenal kuwa wamefungwa. Alan Kakumba, kijana aliyepoteza maisha, alifariki muda mfupi mara baada ya kulazwa hospitali siku iliyofuata, na hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Daily Monitor la taifa la Uganda. Polisi wanasema katika taarifa yao kwamba washukiwa wawili walikamatwa kuhusiana na tukio hilo. Sasa Luke Owoyesigyire, msemaji wa polisi katika jiji la Kampala, yeye amesema kwamba watamfikisha mshukiwa mahakamani hivi karibuni, ambaye ametajwa kuwa alihusika na mauaji kwa kutumia kisu ya bwana Kakumba. Haya yanajiri ikiwa ni muda mfupi tu mara baada ya shabiki wa Arsenal kupigwa hadi kufa huko Adjumani katika wilaya ya West Nile. Richard Okuyo alipigwa rungu kisogoni. Kijana huyo aliyefahamika kwa jina la Richard Okuyo alipigwa rungu kisogoni mara baada ya kumkasirisha mfuasi wa Manchester United aliyeghadhabishwa na ushindi wa Arsenal dhidi yao katika mwezi uliopita. Sasa hayo yanaendelea kujiri katika taifa la Uganda. Mashabiki wa Arsenal hawapoi, kila kukicha wameendelea kuzua jambo kutokana na mwenendo wa timu yao.